The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
We told leo tunapiga mastori kibao na OMMY DIMPOZ right here.
You already know.
Ni aje wajina?
Mambo vipi waji?
Kizazi?
Kabisa kabisa.
Kaunda suti fulani hivi la kizazi, mtoko sio wapi leo?
Ehe, unajua tena Ijumaa leo eh.
Na kofia fulani hivi za Ijumaa. Biriani.
Ijumaa leo kitu cha biriani, kabla tujaenda kwenye biriani lazima kidogo ulegeze. Unajua hivi vitu vinataka kama chuo hivi. Unajua Jumatatu unatoka vipi? Jumanne unatoka vipi? Umeelewa bwana? Mambo kama
Hiyo ni kodi inapangiliwa.
hayo. Kodi muhimu.
Dress code, yeah.
Kodi zako unapanga mwenyewe au kuna mtu?
Kiukweli napataga kwanza simu nyingi za mastylist hawa. Anakwambia bwana Ommy, nataka nikudress na nini. Mimi nasemaga okay, napenda kazi yako na nini, lakini huwa najisikia very comfortable kama nikivaa ile mimi mwenyewe.
Oh,
So unapangilia mwenyewe.
Umeona? Mimi napangilia, napenda kupangilia mwenyewe.
Utoe michongo.
Kama inatokea kuna sehemu kweli nahitaji kunani, nahitaji mtu wa kunisaidia, of course, why not?
So hata katika video ni wewe mwenyewe, katika music videos.
Mara nyingi ni mimi mwenyewe nakuwa nimejipanga, nakuja na begi zangu kama 10, director atachoka yeye. Yaani ubaya mimi director akiniambia bwana njoo na outfit 7, basi mimi napiga 17 kabisa.
Unaongezea 10 za juu.
Maana wachele, unajua hii background na hiyo nguo nyekundu ingependeza pinki. Sha pinki hilo limetoka. Ya kabisa muhimu.
Kizazi kabisa.
Wanasema unajua umaridadi unaficha umaskini, lakini pia lazima tujipende, tuwe wasafi.
yeah.
Kazi zetu zenyewe zinatufanya kwamba zinaendana na mionekano yetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio video kali umeng'aa, afu mtu akikutana naye mtaani anaweza kukimbia. Yaani shabiki eti ndo kakomesha afu unaona. Kwa hiyo mashabiki wenyewe siku hizi nao wanakomesha ujue. Kuta shabiki kalaguchi mwanzo mwenga. Juu mpaka chini, shabiki mwenyewe unaweza ukamnongoneza kidogo. Bwana ile koti umenunua.
Speaking of
Kizazi kabisa.
Yeah.
mionekano, OMMY DIMPOZ ni mtu ambaye ana muonekano mzuri, yes, ana jina kubwa, lakini sehemu nyingi za bata ambazo unamuona OMMY DIMPOZ sio yule mtu ambaye yuko na bodyguard, kuwa na ulinzi kama ambavyo wengine tunaona wasanii wengi wanafanya hivyo kwa sababu yes, kwa sababu Ommy hatumuoni hivyo, anaogopa kuibiwa vyeni.
Hey, topic ya bodyguard imekuwa nyingi. Kuta wale siku hizi mabodyguard wanadi wana hivi, ngoja nikuulize. Siku hizi mabodyguard wana vile
AirPod, nani AirPods?
ni AirPods eh? Zinaitwa AirPods.
Yeah.
Mimi mshamba kidogo. Unakuta hivi wanawasiliana na nani?
Lakini unajua AirPods zina sehemu ya zina act kama security, sio kitu ambacho Apple wanakizungumza.
Acha zile, kuna hizo zingine kwanza waya wake unakuwaga kama
Earpiece.
Ziko nyuma.
utambi utambi hivi Unajuaga usalama wa taifa au nani wale utakuta au wale wanaomlindaga mzee baba namba 1.
Earpiece. Earpiece zile. Kama msanii akiwa na perform kwenye jukwaa anaweka earpiece zile.
Unaonaga wanakuwaga kama zile bwana, hey, oya, make sure
Si ndo na bodyguard itakuwa kazi yao hiyo? Au sina bodyguard inakuwa kazi yao hiyo?
Code muhimu. Mawasiliano muhimu, code muhimu.
Sasa zile hadi zile ujue mabouncer yetu siku hizi wanazo.
Si ndo mawasiliano?
Bwana, mimi sitaki.
Wewe hutaki mambo ya bodyguard?
No. Kitu nachoweza kusema, I don't know. Mimi mtu akiwa na bodyguard simlaumu. Umeelewa? Because kwa yeye na brand yake anaona kabisa anahitaji bodyguard. But for me naweza kusema kama kuna sehemu ambayo nahitaji kwenda ambayo naona kabisa hii nitahitaji zaidi kiusalama zaidi, maana sometimes unaweza ukaenda kupiga sehemu tamasha, wale ni mashabiki zetu, lakini labda umeperform pale dakika 30 40, au tuseme umeperform masaa mawili, let's say masaa mawili, umechoka, watu watataka kupiga picha na wewe, huwezi kuwaridhisha watu wote ambao wapige picha na wewe pale.
Jukwani hiyo.
Kwanza hata hivyo unakuwa ushachoka, itakuwa vurugu na nini, umeelewa? Kila mtu anaona ana haki ya kupiga picha na which is kitu kizuri. Kwa hiyo sometimes ukiwa na security anaweza akakusaidia pia katika mazingira ya uondokaji wa pale. Pia kuna mwingine anaweza akaja hana nia nzuri, umeelewa? Kwa sababu mwingine anaweza katamani anataka labda kuvue saa cheni au vipi, ushaelewa? Apite nazo, umeelewa? Kwa Kwa hiyo ukiwa na security anaweza kukusaidia, lakini naamini kwamba naweza kwenda naye kwenye sehemu ambayo kabisa naona hapa tahitaji security. Uzuri siku hizi vijana wapiga vyuma wengi, kuna wale maprofessional wengine wako vizuri, mtu anaweza akawa na mwili mdogo lakini vitu vinavyotoka hapo sio mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri, lakini kuna sehemu nyingine I don't think kama it's necessary also kwenda na bodyguard. Ndio maana naona kama mfano labda Ommy nikwambie nakuja na bodyguard hapa kwenye interview, wewe utanipiga.
So unaangalia
Wewe unanioja au unapiga watu? Maana tuongelee ukweli. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba silaumu mtu yeyote, anaweza kuwa na bodyguard anapojisikia kuwa na bodyguard fresh kabisa.
Oh yeah.
Maana lakini kama unahisi sehemu unahitaji kwenda na bodyguard, nenda naye.
Oh yeah.
Kama unahisi uhitaji kuwa naye pia yote ni sawa. Alafu pia vile vile wale nao binadamu wanakula, wewe unaona watu wenyewe walivyo. Kwa hiyo pia lazima ujipange financially.
Kuna swala la budget.
Budget.
Budget muhimu sana.
Mimi nimetoka kuumwa ndugu yangu. Anze tena hizo budget za mabodyguard za nini? Sina ndugu yangu.
Lakini budget ya vitu vingine
Mzigo te.
ipo. Last time ulivyokuja hapa wakati imetoka ni wewe, ulikuja na Benz moja ya kizazi sana hivi, nyeupe, ufito mweusi kwa juu.
Yeah. Niko na
Ilivyokuja kuitambulisha You Are The Best mwezi kama March hivi, ulikuja na V8 fulani hivi la blue blue la kizazi sana.
Yeah. Si Rockstar. Ukisaini Rockstar magari yote yako.
This time umekuja hapa na Vogue Sports 2012 nadhani ile, kwa jinsi nilivyotazama zile taa zake and stuff like that.
Yeah.
Na hapo umesema vitu vipo kwa mabouncer labda na mambo mengine. So watu hawamuoni Ommy Dimpoz labda kwenye shows, kwenye deals fulani fulani na nini, na maswala yanakuwa mengi. Mkwanja na upata wapi kuendesha magari?
Labda nikwambie, ndio maana nikakwambia Rockstar hata ukija sasa unajua gari anaendesha 7. Sio mchezo. Wewe uko unajua kama Ali ana benzi ya kisasa kali nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Haya ukisema hata sijui tu wewe unajua Splash wamenilipa shilingi ngapi mimi? Do you know? Nataka nikabwe nini blaza? Wewe ujue una nia nzuri. Kwa hiyo nachoweza tu kusema unapokuwa brand kama msanii, usiishi maisha kwamba unajua siku moja namkumbuka kakaangu AY aliniambia, tulikuwa tunakaa kama kuna msanii mmoja akampigia hivyo alikuwa na shida, afa akamwambia bro nini na nini, nilikuwa na shida, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo, kuna show yangu naitegemea nikipata nitakurudishia. Unajua AY akaniuliza, hivi bado kuna watu wanaishi kwa sababu ya show? Sijui unanielewa. Hakuiongele kauli kidharau, lakini alikuwa anajaribu kufikiria kwamba okay, ukipata zile hela za show unapata labda umefanya show nyingi zimeisha, unazifanyia nini? Umeelewa? Siku hizi kuna mambo mengi jamani, sio lazima biashara mpaka uje jamani nauza Pampers. Kuna mahisa nini nunua. Umeelewa? Fungua account, weka nani fixed deposit, utapata hela yako huko kwa kila mwisho. Sijui unanielewa? Kuna vitu baada ya muda fulani, mwisho wa mwezi unaenda unaokota tu, watu wanashangaa jamaa full tank tu kila siku, mambo yapo.
Baada ya muda fulani.
Kuna vitu vingi vya kujiongeza. We ni maarufu, unautumiaje umaarufu wako?
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Vitu vingine ni kujipanga. Kwa hiyo sio lazima mpaka sasa.
Oh, yeah.
Unajua mtu, yani siku hizi Instagram imekuwa kama nchi inajitegemea. Kwa hiyo lazima ukatoe maelezo kwamba hii raba inauzwa 150,000. 150,000 uliipata wapi? Sisi watu wa Instagram hatujui. Moja tupa maelezo. Kwa hiyo hayo maisha ni magumu ndugu yangu. Kuja uelezee kila kitu Instagram.
Na magari yako yanaulizwa sana.
Utakuja mtu sasa mtu mmoja eti leo kaniambia tena, nimetoka sehemu naulizwa interview. Inasemekana gari hilo Range umeazima. Nikamwambiaje? Sasa mwenyewe ikifika muda atalichukua gari lake. Tusubirie akishalichukua. Alafu siku hizi mambo rahisi. Namba za magari ziko. Ukiichukua tu ile namba, ukiitia tu TRA au hata kama una mtu TRA, inakupa information kabisa jina la nani.
Yeah.
Sasa ndo utakutana kama Mariam Juma au Omari Nyembo.
Na umezungumzia namba hapo. Ile namba ni kama ina special fulani hivi kwa maana ya zile namba zilivyo 999 999.
999.
Lakini again nakuja swali, kama umeweza kuwa na ndinga kama hiyo, tukiona watu wengine ambao wanaendesha magari kama yale wanaweka zile namba za majina yao kabisa nini, ile number plate private, hujafikiria kufanya hivyo?
Kiukweli sijafikiria kuweka jina kwenye gari hii, lakini kwa nimefikiria kama anataka kuweka jina, kuna gari ambayo naifikiria nikishapata uwezo wa kununua ile dream car, sasa nitaiweka, naweza kuweka jina kwa sababu uzuri sheria ya nchi inaruhusu, as long as unalipia unafuata taratibu, haina shida.
Hiyo ni dream car yako. Yeah. Yeah. Ni gari gani hiyo?
Bado ikiwa tayari sema ukiona ina jina yangu ujue hiyo dream car.
Au ndo ile ambayo ilipostiwa nyekundu fulani hivi ina jina la Ommy Dimpoz.
Ferrari hapo utaweza kweli kuendesha Ferrari bado?
Yeah.
Sawa.
No, zile Ferrari utaiona itakuja itatokea tu sehemu utajua kumbe ile clip ilikuwa inamaanisha
Okay.
Kwenye ile package yetu sasa ya 12.
hii. Kwenye package itakuwepo kwenye package.
Okay.
Sawa. June 6 ulipost kama video clip fulani hivi, then ukaandika caption yako ilikuwa ikisema vipi dengue imeshaisha nirudi naye? Nauliza swali.
Dogo.
Haya, nafikiri wale wenye maswali nafanya nini Ulaya, eh?
Yule sasa ndo Lil Dimpo. We Lil Ommy, yule Lil Dimpo. Afu sikiza Lil Ommy, unajua ushakuwa hilo Lil M kama litoe sasa hivi.
Hivi Lil Wayne bado nani hajakuwa tu eh?
Lil kweli mkubwa. Umejipanga? Basi sawa, nimekusamehe.
Lil Dimpo vipi?
Bwana Lil Dimpo atakuja. Umeelewa bwana, nilipiga tu kama kuwaonyesha tu Watanzania wenzetu kama pia hata zile safari safari kule nazo zimeipa.
Haya ndo alikuwa maswali.
Kuna mtu akaniuliza sasa eti kila nikipiga mahesabu unajua hamna sehemu nzuri inatuongezea maisha kama Instagram. Watu hawajui, na siku ikizimwa vu tutakufa. Mtu akapiga eti sasa hivi ulikuwa unaumwa, yani ni muda gani huyu mtoto alipatikana? Ikabidi na mimi nimuulize, niambie kwani nilikuwa naumwa koo kiuno? Mtu naumwa koo kiuno kile husiana nini?
Kwa vitu vilikuwa vinatokea. Oh yeah.
Unawakilisha bado wana maswali. Sasa jamani,
Maswali ni mengi sana eh.
nilikuwa nawakilisha nchi, nimewakilisha nchi.
Oh, umewakilisha taifa vizuri sana na nini.
Unawakilisha nchi.
So hujaja naye kama ambavyo ulikuwa umeuliza swali pale.
Atakuja. Atakuja.
Oh yeah.
Atakuja.
Sawa sawa. Nitarudi mpaka Mei 20. Ulipost again picha ya gari yako hii iko kwa TTTR na ukasema kuna wapiga rangi halafu kuna best in the game.
Yeah.
Ukamtag TTTR pale then ukaandika thank you. Wema Sepetu akashusha comment hapa akasema lile ombi langu
Blaza wanasemaga hadi ma comment.
linakubalika bae. Ombi gani hilo?
Sasa ndo itabidi tumtafute Wema tumuulize, kwa maana Wema naye ana maombi mengi sana kwangu. Umeelewa? After ingia nilivyopost yule mtoto kule. Anyway,
Mengi yanahusiana na huko.
wewe usijali, wewe mwenyewe ameshaandika bei. Unajua yule ni forever bei wangu. Umeelewa?
Alafu inatawala sana hii.
Milele na milele. Kwa hiyo
Hiyo bei hiyo. Hiyo bei inatawala sana. Kwa sababu again Mei 11 alicomment tena kwenye picha fulani hivi kama umevaa nyekundu nyekundu.
Amna Wema mshikaji wangu sana.
Alafu akaandika unasubiria daku bei. Hiyo ni Mei 11.
Oya? Ndo nasema inabidi tumtafute Wema au tupe kipindi mimi na Wema kabisa.
Sema hiyo itakuwa kali.
Hii ya kizazi sana hiyo. Lakini ombi lake mpaka kaliweka Instagram, it seems like inaaminika kama vile kwamba kuna kitu ambacho amekuomba sana kwa muda, halafu kama vile hujakitimiza bado.
Sasa unajua uzuri yuko single.
Ndio maana Wema akaja akadondosha hii comment. Na hapo unasema uzuri yuko single.
Si ndo nasema uzuri yuko single. Sasa hivi hatujaona kama ametangaza na nani, pengine naye ameleta maombi kwangu. Unajua siku hizi mambo yanabadilika, sio sisi tunaombaga sisi tu kila siku, nao wanatuomba vile vile.
Ila hujatimiza ombi la Wema, ndio maana kaandika hapa.
Sasa ndo labda liko kwenye foleni maombi mengi.
Oh yeah. Kizazi kabisa.
Tukirudi kwenye video yako ya Rockstar ambayo Alikiba pia yuko humo ndani na ngoma zenu pia zimepishana kama siku 10 hivi.
Yeah.
Alikiba ilikuwa imetoka Aprili 26, kwako ilitoka Aprili 16. La ni video ambayo imeshutiwa siku moja, yes, ni, of course zote imeshutiwa Oman, yeah.
Muscat. Yeah.
Ni video ambayo imeshutiwa siku, I mean, wakati mmoja, na ndio maana model ambaye ametumika kwenye Rockstar ndio huyu katumika kwenye Mbio.
Yeah. Yes. Imetumika, amini tulishuti siku moja Ni maeneo yale yale ambayo hata eneo tuloshutia wamiliki wa eneo ni wale wale ambao walitupa, wanaitwa Jabal Sifa. Ni eneo ambalo kule Oman la watalii na nini, kuna hotel kubwa pale. Kwa hiyo tulikuwa tumepewa pia siku kadhaa pale ya kutumia. Kwa hiyo tulishoot alafu nchi kama Oman pia kupata video models inasumbua kidogo. Ilibidi yani kujipanga na nini nani, kuna mambo mengi. Unajua it's not that free country kama labda South Africa nini, umeelewa?
No, yeah.
Sio kiivo yani, umeelewa? Lakini tunashukuru kwamba bado tulipata ushirikiano mkubwa. Unajua uzuri wa Omani ni watu wakarimu. Mwana wakarimu sana, na ukiwa Omani unajihisi kama uko Bongo vile, watu wanaongea Kiswahili almost 40% Kiswahili kinaongeleka.
Okay.
Kwa hiyo ilitusumbua kidogo kupata modo. Kwa hiyo yule modo alitusaidia kupata hao mamodo wengine, na yeye mwenyewe tukaona okay, sio mbaya because ni kawaida siku hizi hata naona Bongo mtu demu mmoja yuko kwenye mavideo kibao.
Lakini kwenye video ambazo zimepishana muda mfupi.
Yeah, it doesn't matter, video ni video bwana, hata kama zipishane miezi 6 si bado utakuwa zinaenda kule kule YouTube. Umeelewa eh?
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo tukaona si kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku ni picha tu kumpa mtu uhalisia wa kile unachokiimba.
Oh yeah.
Haimaanishi kwamba labda ukimtumia huyu au huyu ita as long as ni miziki miwili tofauti.
Okay.
Yeah.
Still You Are the Best ndo the best ngoma kwako, na ndo maana pia kwenye link ya, I mean link ya ngoma ya You Are the Best bado iko kwenye bio yako ya Instagram, wakati kuna video ilitoka mbele yake Rockstar.
Sasa hivi nilitoa niliweka Rockstar, baadaye pia nikarudisha You Are the Best kwa sababu nilihisi ni project zimetoka zote kwa pamoja. So nilikuwa najaribu pia kuzipush tu zote kwa sababu uzuri ukishabonyeza bio chini itakupa option, then unaweza kuangalia nyingine unataka kuangalia.
Oh yeah. Oh.
Kwa hiyo nilikuwa kwa sababu hizi ni project nimezitoa back to back, nikaona si mbaya, ni mwisho wa siku zote ni nyimbo zangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu atajipa choice anataka kuangalia ipi na nini.
Lakini You Are the Best inaweza ikabaki kuwa the best kwako.
Yeah, because naweza kusema ni aina ya muziki ambao nilikuwa sijawahi kuufanya. Kwa hiyo inanipa feeling fulani hivi, unaona, hata na siku nyingi sijaisikiliza, leo nimeisikiliza tena.
Okay.
Hata wakati naingia hapa studio mlikuwa mnaipiga, yani
Yeah.
Yeah.
nahisi kama ngoma sio yangu hivi. Na uzuri pia ina remix, nafanya na msanii mwingine kutoka Portugal.
Oh yeah.
Kwa hiyo alipenda hiyo nyimbo akasema, kwa hiyo itakapokuwa tayari pia nitamwambia bana, okay, hiyo remix ni hiyo, because unaona ile kizomba style.
Okay. Exclusive.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Kizazi zile. Kwa hiyo na wale Portuguese ndo miziki yao hiyo,
Yeah.
Oh yeah.
unaona, yeah.
Oh yeah.
So kuna mtu alipenda, aliona kwa wale, unaona hizi dancers walikuwa wana share share, so akaona hii nyimbo ya nani hivi na hivi, nikajikuta na
Oh yeah. Yes. Na ile enda viral ile.
Okay.
mpaka leo na bado natumiwa clip zile
Zile dance zile.
The challenge.
za challenge.
Oh yeah. Sawa. Dimpoz ni moja kati ya wasanii wachache ambao unakutana na watu wazito.
Yeah.
Unakutana na viongozi, wafanya biashara wakubwa and stuff like that. Nikipita katika page yako ya Instagram, Mo Dewji namuona anadondosha wino. Sometimes anaweza kadondosha mweusi kwa maana ni comment tu, sometimes wa blue ile vile vi hashtag and stuff like that katika page yako. Na Mo sio mtu ambaye atadondosha tu wino kwa mtu yoyote tu, yani hawezi kudondosha dondosha tu, na ni akaunti yake ile ya kizazi kabisa.
Kwa mtu yeyote.
Connection na watu wazito kama hawa kwako wewe inakubadilishia nini na unaitumiaje?
Kiukweli naweza kusema naitumia in positive way. Uzuri mimi na marafiki wa kila aina, na marafiki wa mtaani ama washikaji, utaweza kukaa, hata ukikaa nao atakwambia kitu, utapata mawili matatu na kuweza kujifunza pia kitu gani, kwa sababu si muda wote nao unakuwa uko mtaani.
Yeah. Yeah.
Na ukikaa na watu wazima atajaribu, utavuna busara. Ukikaa pia na wafanyabiashara, because wewe kama brand pia baadaye unataka kufanya mambo mengine mbele, kwa utakaa naye atakusikiliza mawazo yako, then anagundua kumbe huyu mtu ukiacha mambo ya mziki anaweza kujenga hoja za maana, mkaongea vitu fulani. So ile inanifanya mimi hata nikikaa na yoyote unamjua leo hii Ommy, mimi hata unitambulishe lese kwa babako, kwa mzee wako, bana Ommy huyu my dad na nini, nikikaa naye unaweza ukashangaa tukawa washikaji kuliko mimi na wewe, na akawa anakuuliza Ommy, Dimpoz yuko wapi? You understand?
Because najikuta na vitu vya kuongea nao na najaribu kufuatilia mambo mengi.
Oh yeah.
Hata tukianza kuongea siasa nitaongea kidogo, najaribu kuangalia dunia inakwendaje, mambo yafanyaje. Kwa hiyo hiyo pia inanijengea connection ya kuweza kuwa karibu na watu wa aina mbalimbali, wanasiasa, sijui labda awe waziri na ni mfanyabiashara wakubwa, na hata nakaa nao alhamdulillah.
Oh yeah.
Sometime mtu anaongea na wewe anakuambia vitu ambavyo wewe mwenyewe unaogopa, yani vya ndani kabisa, unasema du, huyu mtu ameniamini nini? So ile kitendo mtu amekuamini anakuambia mambo yake mengine deep, anazidi sasa kunijengea kama kumbe huyu mtu mpaka ameniambia kitu hichi, ina maana inabidi nisitoke nje ya mstari, niendelee hivyo.
Yeah.
Alafu pia watu wengi unavyokaa nao sometime mnabadilishana mawazo, au ana kitu anaenda kumshauri, si vizuri tena umetoka pale zinakuwa unaenda kuhadisia, mimi fulani namjua, nilikaa naye akasema hivi na hivi, unavujisha file bro.
Unavujisha faili.
Ndio wale wengine unakuta mtu apokei simu yako, you understand?
Kesho michongo inakaa.
Kwa mimi nafurahi mtu yoyote, mimi sasa nikiamua Ommy kumpigia simu ni one call, hataki kuta missed call atanipigia.
Atarudi.
Ehe, alafu kuna zile tabia ambayo labda umejua na mtu fulani, let's say kwa sababu fulani labda ni tajiri na nini, basi wewe kwa sababu una namba yake kila ukikaa tu, bro bana na shida hapa kidogo, sijui gari haina mafuta, yani mizinga kama yote. Come on, hamna binadamu anapenda kuomba pesa ovyo ovyo. Wewe mwenyewe ukiwa unatoka hapo nje kia saa mlinzi akwambia sasa Ommy una 2000 elfu ngapi, yani inakukera, unajua ile. Kwa hiyo sometime hata tajiri, mfanyabiashara, mwanasiasa au nani, naye anahitaji rafiki hata kupiga naye story na nini. Mambo ya shida unaweza ndio kamwambia nisaidie kitu fulani na nini, sio vibaya, umebanwa, ushanielewa, lakini usitake advantage like kama unamtumia, sijui you understand.
Yeah, I get that.
Nachojaribu hata mimi msanii mwenzangu labda uwaga ananitext pale katoa nyimbo tu nimpostie, ila maisha ya kawaida akutafuti, ujue utajua huyu jamaa user huyu si mshikaji, yani ushikaji wake pale anapohitaji kitu.
I get
So ndo maana unaweza kukuta mimi mtu yoyote anakwambia ukweli, awe kiongozi nani yoyote, message simu moja tu atapokea simu yangu, na pale kama anapokuwa na shida kweli nitamwambia, lakini huwezi kukuta ile mpaka unakaa sometimes tunakaa kuna vitu vingine vya aibu, fulani, huyu bwana mtu anaipiga simu pembeni, kwa huyu kwa mizinga huyu, inakuwa gari tena hata kama gari inakuwa kama sio lako, kama mmelinunua wote, ukiamka mafuta weke LilOmmy, mkubwa vipi hiyo?
Biashara inaisha. So mafaili yanakuwa yanatoka pia.
Of course. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sasa hata ukienda una proposal bana, kuna biashara fulani nimeona hivi na hivi na hivi, labda capital yake kubwa kidogo, pumzi yangu ndogo, unaweza kunisaidia vipi? Jua fanya biashara ni watu smart. Anaangalia anaona kweli hii biashara inaweza ikawa inalipa. Okay, nitakusaidia kwa style hii. Au kwa nini usifanye hichi na hichi na hichi na hichi? Sometime unapata opportunity, mtu anakushauri kwa nini Ommy usiwekeze kwenye swala hili na hili na hili, uhitaji kelele, yaani huku utakuwa unaishi maisha yako vizuri tu kabisa. Kweli hii bro inawezekana, lakini bana nguvu yangu ndogo, okay mimi nitakusupport hivi, utarudisha taratibu. Kweli fresh. Ndo maisha yanaendelea. Mtu anashangaa bwana hii inakuwaje, anafanyaje fanyaje?
Yeah.
Ndo hivyo sasa tunavyofanya.
Na maswali yanakuwa mengi sana. So unajiona nawe kuwa mfanyabiashara ukiachana na muziki?
Wacha waulize. Of course na mwongozo mzuri pia kutoka kwenye management na nini, kwa hiyo na imani na pia kwa kutumia marafiki zangu ambao unakuta wengine pia wengi ni wafanyabiashara, ni easy. Nafikiri pia nitakuja na product ambayo itakuwa rasmi, watu wataweza kujua ni product gani, lakini unaojua ile product, ushaona zile kelele anazofanya DJ Khaled, yani product yangu nitailetea uchawa ujue, mpaka utanipiga wewe, utasema mimi sikutaki sasa.
Promo na hatari. Kila dakika post.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again na Ommy Dimpoz. Kama nilivyokuambia, na Bless ngoma mpya na mastori kibao. Actually yuko na rapper mkali wa kike kutoka Nairobi, Kenya, Petra. Ni aje Petra?
Yes, poa sana.
Kizazi? Karibu sana Bongo.
Asante sana.
Ni mara yako ya kwanza?
Yes, ni mara yangu ya kwanza. The very first time, na nimependa kila kitu.
Yeah. Oh yeah.
Tanzania is wonderful.
Oh yeah.
Yes.
Ya kizazi kabisa hiyo. Ilikuwaje ku hook up na Ommy Dimpoz mpaka ngoma imetokea leo?
Tulimeet through Shaffie Weru ambaye ni mtangazaji mkubwa sana nchini Kenya.
Oh yeah. I know. Yeah.
So he's a very close friend. So alini Alituunganisha pamoja so that we can come together and work on a project. Na yeah, kila kitu ilienda vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Yes.
Na the way ambavyo umekuwa ukifuatilia game ya Bongo Flava na sound ya Bongo Flava pamoja na artist wenyewe as a whole, ukiachana na hiyo connection ambayo Shafii amekupatia, kuna wasanii wowote wale in your mind you wish ufanye nao kitu sort of a collabo?
Yes, actually, Tanzania nimekubali sana, especially my fans wote wa Tanzania ambao nimewapata siku ya leo, ambao wamenijua leo ama yeah, my fans and wale ambao wamekuwa wakisupport wasanii wa Tanzania. I really admire that because ni kitu muhimu sana ukipata support kwa watu wenu. So na nimefanya kazi na Watanzania, my fellow Tanzanian artists. Kama kuna ngoma nina release right after this solo, okay, so, ni ngoma nimefeature Joh Makini.
Oh yeah.
So tumefanya, kwa wale ambao wanaofahamu, Khaligraph alikuwa huku akifanya media tour a few months back.
Yeah. Yeah.
So tulifanya ngoma na yeye inaitwa Rider, na tulikuwa tunapelekeshana like back to back in terms of lyrics.
Yeah.
So ya Joh Makini sio hardcore sana, ni kitu commercial, but pia kuna ile element ya kukimbizana, like tunapimishana hewa like back to back.
Mahewa.
Sorry.
Yeah.
Yeah, so kuna ile as in you speed I speed hivyo.
Oh yeah.
So mashabiki wa hip hop wataipenda na mashabiki wa wengine ambao wako interested in other stuff pia wataipenda. So
Yeah. Una regard game yako kama international?
yes.
Yeah.
Yeah.
Unaipicture vipi?
Mimi ninajiconsider an international brand. So back home watu wananitambua kama established artist. But mimi najiona bado ni upcoming because njia yangu ni refu sana in terms of the global platform.
Yeah.
Nimeshafanya kazi, nimekuwa involved in a project na Bobby Valentino, R&B superstar wa America, Bobby V.
Oh yeah. Bobby V. I like that.
So tulishirikiana na msanii anaitwa King Kanja na Bobby V, na mimi pia nikalay verse yangu hapo. So hiyo ilinieka mahali. So bado sijafika my goal. So bado najitambulisha kama upcoming artist in an international scale.
Oh yeah. Something like that.
Maybe sina patience na watu ambao wanatumia drugs, like unajua kuna wasanii wengine like kabla waingie booth lazima wachukue puff sijui nini nini. So mimi siko hivyo, I don't do that, na siwezi stand mtu anafanya hivyo, especially kama tuko kwa setting ya biashara.
You don't do that.
Like biashara is music to me.
Oh yeah.
So kama tuko studio tunatengeza mziki ambayo we are aiming that itutengezee pesa, ituingizie pesa. So hizo ndo vitu sina patience nazo. So maybe hiyo blog
Oh yeah. Haikuweza ku state it right.
haikuweza kustate vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. So nadhani the video ni kama vile Dimples utaniambia imefanyika nje ya sio Afrika Mashariki.
Yeah. No, imefanyika Kenya.
Au imefanyika Kenya?
Yeah, na no, imefanyika Kenya kabisa na director ni Kevin Bosco, na pia shout out to 001.
Zile picha nilivyokuwa nikiona ni kama vile nje.
Unajua Petra ni Mkenya lakini original from Mombasa, right?
Oh yeah.
Yeah, born and raised.
Nyumbani, born and raised in Mombasa.
I like that.
Kwa hiyo pia wakati niko Mombasa, unaelewa safari yangu ya ugonjwa nini na nini, I've been in Mombasa for, umeelewa sijui. Kwa hiyo ilikuwa pia ni ile moja ya vitu ambavyo nilikuwa amini na vifanya ni kuja kushirikiana na wasanii pia wa Kenya, na pia wasanii kama vile Mombasa.
Hey.
Kwa shout out to 001 governor pia alikuwa part of the project.
Project.
Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo stuff like that. Unaona hizo eneo kweli kushutia sio mchezo.
Yeah, it's not a joke, man.
It's not a joke.
Yeah.
Unaona pamekaa kama sio Kenya, lakini ni Kenya because hapo ni Mombasa kwenye ardhi ya governor 001.
Inaweza kusema kama ndio hiyo, ndio maana nikakwambia ukiitazama. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Petra, ni moment zipi like ambazo ukizikumbuka wakati mnafanya on set the video kwako unazicherish, like ni fond memories kwako, ni your favorite?
My favorite moments ni hiyo moment ambayo hiyo video ilikuwa inafanyika, because it took a whole long time in order for that, as in hiyo hii project ime cause
How long?
We took 2 days, eh?
of him falling ill. Yeah, as in the span of the project kukamilika, because he fell ill, aligonjeka, akahave kuenda
Yeah. Because pia
Aligonjeka.
kurudi. Sorry, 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 labda nimekosea lugha.
No. No, it's sawa, you are right.
Yeah.
Wanafurahia Kiswahili cha Kenya. Lakini you are right.
Gonjeka ni kali sana.
Okay, sawa. So
Unajua niligonjeka.
Alikuwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa.
alikuwa mgonjwa. Yes,
So
Aligonjeka.
thank you.
I like that.
ikachelewesha project pia kwa kiasi fulani, inabidi usubirie mgonjwa apone nini.
Yeah, so yeah, due to unavoidable circumstances
Yeah.
Oh
tuli have ku, so hiyo 'cause hatukuwa tunajua, like yeye alikuwa in a very critical condition, tulikuwa tunamuombea recover faster so that arudi pia akuwe sawa pia yeye mwenyewe kibinafsi akuwe vizuri, and also akamilishe project zake ambazo zilikuwa pending na pia sisi zetu.
yeah.
So it was a very, ilikuwa hiyo moment yote, hakuna, yani hiyo moment yote tu, like during the whole video shoot ilikuwa tu poa kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
You are flexing, I'm living. See the difference. You're trying to impress, I'm trying to progress.
I'm trying to progress. Yes.
Hii uliishare November 1, 2018.
Yes, that is my caption.
Yeah. Tell me about it.
Hiyo caption nilikuwa namaanisha, ilikuwa na maana very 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 important kwa sababu so many people huwa wana live the fake life, especially not only in the music industry, not only kwa entertainment industry, hey, yes, in general.
In general, sasa ndio.
So mimi venye nilieka is that I'm more focused on, ni basically venye tu niliandika, like you're flexing, I'm living. Like wewe utakuwa like in the club unatupa manoti manini, oh sijui makiki sijui manini, but me, I am progressing. Like hata kama ni baby steps, that's my hard work being put into place na ninasonga, you know? Like venye nimekuja hapa, nimekuja ki genuine, ki nimesema nini? Yeah, hivyo, as in ki real, yeah.
Real. Yeah.
Hakuna fakeness yoyote.
Jembe, yeah.
Nimehustle mpaka nikafika hapa.
Yeah.
Hakuna mtu anajua, like I don't have a picture perfect life. Like ukiangalia, like I don't show people like, hey, sijui niko wapi, sijui niko France, sijui niko wapi, you know? Because I can sorry kama
No, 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 I like that.
No,
nimemisquote.
No, no, no.
hujakosea.
No. I like the way you express yourself, like friends and stuff like that.
So yeah. Yeah. Yes, kama uwezo wangu imenifikisha nifike Julius Nyerere Airport instead of Paris or Italy, then that's where God is. As in baby steps, so my progression is much more important than leading a fake life.
Than flexing.
I'll flex, but when God's time is right. So, yeah.
Oh yeah.
Speaking of kuto kufake your life na kwenye muziki wako,
Kizazi kabisa.
Yes.
ndo kitu ambacho nadhani mashabiki pia wanauliza kwamba mbona Preta haonekani aki ni mtu ambaye anafanya rap, yeah, lakini yani ni tofauti na kile anachokifanya.
Venye niko kwa screen.
Tumezoea kuona rappers wengi wa kike kwa sababu ana rap basi hata muonekano wake unakuwa ni kiume, mavazi yake yani haujiweki vile. Ni kwa sababu hiyo ya kuto kufake.
Yeah. Kwa sababu
She's too real.
walai, yeah.
Eti wallahi.
Kwa sasa nilijaribu, kuna time nilijaribu like, hey, mpaka nikasema hapa.
Lakini because that is not you.
That is not me, yes.
Yeah, I understand.
So, yeah, mmenijibia swali yangu, so.
Kizazi kabisa. Sawa guys, tuko na Ommy Dimpoz right here pamoja na Petra.
So wai bless kwanza ngoma, then tunakuja ku sign out, au sio? Kizazi kabisa. So fanyeni kama mna bless ngoma.
Okay.
Talk to the fans right here. Introduce the record.
Kikubwa ndio hivyo, ni collabo Ommy Dimpoz x Petra, na iko sasa hivi YouTube as we speak, na Petra amekuja kwa mara ya kwanza. Watu wataendelea kumsikia kama alivyosema, amefanya pia ngoma na kina Joh Makini na nini. It's the one of the best. Inawezekana baadaye wewe ukasema Ommy ukasema da bana, shukuru nilikuwaga miongoni mwa watu wa kwanza kumfanyia interview Petra. Unajuaga vitu kama hivyo.
Yeah, I know that.
Nakumbuka kipindi kile amekuja Steph Curry hapa kufanya clinic ya NBA Tanzania. Sasa the way anavyowasha moto sasa hivi, kupata tena ile opportunity ya jamaa kuja Bongo ile oda, lakini kwamba zamani wakati bado yuko fresh fresh tulimpata, sijui unanielewa.
Ndio kipengele hicho.
Kwa hiyo sometimes kwa mimi ninapomwangalia Petra the way anavyo rap na nini, naamini atafika mbali. Maana sometimes muziki si lazima kufanya. Mimi niliheshimu talent yake.
Oh yeah.
Sikuangalia kwamba ye ni nani au ana ukubwa kiasi gani.
The playlist.